Mimi bajeti imenigusa tu pale walipotoa ada ile ya kidato cha tano na cha sita, yaani kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 ni bure. Ndio hapo ndo imenigusa vizuri.
Kwa sasa wanafunzi wa kidato cha tano ni takriban 90,000 na kidato cha sita ni takriban 56,000 na mahitaji ya kifedha ni takriban bilioni 10.3. Ili kupunguza gharama za watoto hao, Mheshimiwa Rais, kama Mheshimiwa Rais alivyoielekeza Wizara ya Fedha, napendekeza kufuta ada kwa wanafunzi wa kidato cha tano na sita.
Wanafunzi wengi walikuwa wanafanikiwa kwenda kidato cha tano na cha sita, lakini anapokwenda shuleni anakutana kuna ada 70,000, lakini bado anakuta makorokoro mengi, unakuta sasa anashindwa kuyamudu. Lakini sasa leo kuondoa lile swala la ada, ina maana Watanzania wengi hasa wale maskini watafanikiwa kwenda katika kuendelea na masomo.
Yaani kitendo cha bajeti kugusa swala la ada ya watoto kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita, wamefanya vizuri sana, tunawapongeza. Yaani walio wengi wanapongeza kwa kweli kwa swala hili ambalo wamelitumia, maana watawapunguzia wazazi ugumu wa maisha. Na mwingine alitamani mtoto wake asome kwa hali ile ya nyuma, kulipia na nini, alikuwa anashindwa. Hata hiyo darasa la kwanza alikuwa anashindwa, nitasaidiaje wananchi, nitawasaidiaje wanangu, maana mzigo mzito tumebeba wa mama.
Maana kipindi hicho tulikuwa tunalipa ada form 5, form 6, unakuta mtu ameshindwa kuendelea na masomo kwa ajili ya ada, lakini kupitia hilo aisee, tunaishukuru sana serikali.
Lakini pia ningetoa wito kwa wazazi kwamba kipindi hiki chote mtoto anapokuwa anachukuliwa na serikali kusaidiwa, wao pia wao wanajiandaa, huyu mtoto akitoka form 4 au form 6 wanamsaidia vipi aweze kuyamudu maisha. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kuweza kuondoa ada mpaka kiwango cha form 6. Vijana wetu wataweza kupata elimu ya kutosha.
Swala la ada, wengi sasa hivi wamekuwa na mwamko wa elimu. Watu wengi watakuwa na elimu ambapo mtu atakuwa anasoma kwamba ameondoa mzazi, ameondoa vile kwamba ni nyuma huko alikuwa na nini analipa ada, lakini sasa hivi hapa ada hamna. Serikali ndio imefanya vizuri kwa swala hilo.
Wengine wametelekezwa, wababa wakizalisha hawataki nini wala nini wala msaada wala nini. Utakuta mama ndo anahangaika peke yake kwa ajili ya watoto. Wanapokuwa ndio baba anamjua mtoto wake wanapokuwa na kazi nini, lakini mama ndio mhangaikaji sana, na anakuwa na mtoto saa zote. Kwa hiyo anajua uchungu wa mtoto. Kwa hiyo tuwe tayari kama hivi mama ametukomboa. Mimi namsifu binafsi, namsifu sana, ni ana hekima ya peke yake. Hii ni hekima.
Lakini kwa upande wa bajeti vile vile sijaelewa sana wala sijasikia vizuri juu hasa ya kuboresha elimu yenyewe. Kwa sehemu kubwa bajeti zimetoka kama ni kuongeza nafasi, kupanua hii elimu, kuihudumia, lakini kuboresha. Pendekezo ni kwamba serikali ingeweza kuangalia pia kuwapatia bajeti ya kutosha wale watu wa mitaala, kitengo cha mitaala, ili kiweze kukaa vizuri, kikatengenezea mitaala mizuri ambayo inaweza ikaandaa vijana wetu, sio kitaaluma, sio academic tu, lakini pia kuweza kupata mafunzo mazuri ambayo yatawafanya wajitambue na kuweza wanapotoka kama ni form 4 au form 6 tayari wana upeo wa kutosha kuweza kuyamudu maisha, kuweza kuweka malengo, kuweza kuwa na maono, kuweza kuwa na mikakati ya kitu cha kufanya ambacho kitaisaidia jamii.
Lakini tukirudi kwa upande wa walimu vile vile ndio wanalipwa, si ndio hivyo? Kwa hiyo najua kwamba ada inapopunguzwa kule, basi kwenye mazingira mengine kuna vitu vinaweza vikatuongeza vikatubana sisi wananchi vile.
Swala la kulipa kodi kwa kila mtu wa miaka 18 Hapo naona kama ile kodi ya zamani imerudi. Sasa kuna watu wengine hawana kipato, maada mtu ana miaka 18, kwa hiyo itakuwa ni issue ile ya kufuatiliana kama enzi zile kama barabarani na kuanza kuwakamata watu ambao hawajalipa hiyo kodi. Sasa sijajua mfumo huo utakuwa kama ule au vipi.
Kwa kupandisha bei mawigi si swala la muhimu sana kwa sisi wananchi wa mazingira ya chini. Kikubwa sana mimi nashukuru sana katika swala la elimu. Swala la mawigi hata angepanda, lakini huo ni urembo tu kama urembo mwingine.
Kwa upande wangu mimi nimeona bajeti ni nzuri, hasa katika sekta ya nishati na madini. Kwa upande wa nishati na madini tunashukuru, japokuwa mafuta yalikuwa yamepanda bei, lakini kwa kiasi sasa hivi imekuwa nafuu tofauti na ilivyokuwa mwanzo, na hii inatusaidia sisi kuendelea, kwa sisi tunaojiajiri almaarufu bodaboda, imekuwa nafuu kwa upande wetu, kwa sababu ilikuwa mwanzo mafuta yamepanda bei, alafu ukimwelewesha mteja kwamba mafuta yamepanda bei, niongeze hela kidogo, lakini kwake anakwambia mimi hela sina, hali ngumu. Kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo kumwelewesha, japo wapo baadhi wachache wanaoelewa kwamba mafuta yamepanda bei, na ukimwambia ongeze hela, wapo wenye moyo wa kuongeza, na mwingine anakwambia bora niachane na hiyo.
Lakini tatizo ambalo lipo serikali kule mikoani, serikali haiko tayari kufuatilia bajeti za serikali muda mrefu zatangazwa, lakini mikoani haziendi inavyotakiwa. Safari hii nimesikia magazeti kwamba bajeti ya mwananchi imetoka, lakini sasa mfuatiliaji nani? Chukua mfano halisi, kuna mfuko wa TASAF ambao lengo ni kuondoa maskini watu, lakini mtu anapewa shilingi 20,000 kila miezi mitatu, kweli umaskini utatoka huo? Alafu mwananchi anakuwa eti kandarasi kujenga barabara, kazi ya barabara ni kazi ya TARURA, lakini walengwa wa TASAF ndio watengeneze barabara, alafu anapewa shilingi 20,000 miezi mitatu, ataondoa maskini kweli? Kwa hiyo hata hii bajeti ambayo imetangazwa na wasiwasi, hasa mkoa wa Tabora umeachwa sana. Kama kweli serikali uangalie mkoa huu kwa macho na kwa uchungu zaidi, kwani nimeshangaa sana kwa Dar es Salaam hapa nimekuta barabara nzuri nzuri, magari mengi, watu wa maisha mazuri, lakini Tabora ukienda vijijini watu wa hali mbaya.
Lakini hata jambo la pili nimefurahishwa na alipozungumzia Mheshimiwa Rais kutoa milioni 10 10 kila mkoa kwa ajili ya kujenga ofisi za machinga. Hii italeta jambo kubwa sana, kwa sababu machinga wamekaa wanazagaa. Wanapokuwa sasa na utaratibu wao na ofisi yao, watafanya kazi kwa kufuata taratibu na sheria za nchi. Lakini pia na mimi naomba kuishauri serikali iangalie haya masoko ya machinga wanayoyajenga sasa, wayaangalie, wayajenge katika maeneo rafiki na wananchi.